Kilele sasa tatua, maadili tumefunzwa na mengi tumeamua. Kipenga kimepulizwa, kulau tunachojua, hatutishiki. Japo ni safari ndefu, hatukukata tamaa. Wengi wakawa na hofu, sisi hatukulemaa. Tungeukosa mnofu, katu tusingeduaa, hatutishiki. Hivi sasa tu tayari kuikabili mtihani, kuipita yetu ari bila wahaka moyoni, kwa kuwa tulijibari kuipita namba wani, hatutishiki. Mola kutupea mema ndiyo dua yetu kubwa, kujaliwa na neema ni imani tumejawa. Mungu kutuweka pema, hatuna shaka jaliwa, hatutishiki. Hapa kikomo tatia, nadhani mmesikia, na jamvi twajikunjia, la heri twajitakia. Hatuna la kuchangia, mate ametuishia, hatutishiki. Na Ustadh Diwani Shabash.
Asante, asante wanafunzi, tutakuwa tuna zungumza nao baadaye baadaye. Ustadh, umezungumzia kwamba wewe ni mwalimu na vilevile wewe ni malenga.
Naam. Naam.
Labda safari yako imekuwa vipi?
Nitasema kwamba kabla tu ya kuzamia katika swali lako, kuna sehemu ile mwanafunzi amekwisha taja neno engineer. Kidogo msikilizaji wangu kule aliko, engineer katika lugha ya Kiswahili, ile sehemu ya watu na kazi zao, tuzoee kusema kwamba ni mhandisi. Katika shughuli hii ya uandishi wa mashairi nilianza pale ambapo nilipokuwa shule ya upili, ambapo niliweza kutunga shairi langu la kwanza kama nilivyodokezea hapo awali kwamba nilianza na lile shairi la dhiki na tia nukta, na nimekwisha tunga tunga mashairi hadi leo nimekwisha tunga takriban 75. Hayo ni mashairi ambayo kwa sasa nitasema kwamba najivunia.
Mhm,
Na mashairi haya nimekuwa na kusudi na makusudi mengi ambapo nitachambua hapo baadaye, lakini takriban 75 na 75 na vile vile katika utunzi wa mashairi wenyewe kumekuwa na changamoto nyingi.
mhm,
Unapotunga wakati mwingine pia unakuta kwamba lile swala ulilogusia, lile swala ulilotumia hapo awali kuna ule uwiano. Sasa wakati mwingine basi tunakuwa na changamoto kama hizo.
mhm.
Natumai ni hivyo.
Na umezungumzia pale mwanzo shairi lako la kwanza lilikufanya uwe maarufu sana. Labda wewe ulichukulia vipi haswa ukiwa katika shule ya sekondari ama shule ya upili? Unajua umetunga pale shairi, kila mmoja anasema we ni bingwa, umefanya bora.
Siku zote naam. Aha.
Ulichukulia vipi? Najua ulikuwa labda na matarajio, hapa ndipo safari yangu imeanza, basi umaarufu wangu utaweza kuonekana kwenye taifa nzima.
Kwa kweli sisi sote ni binadamu na kwa yakini unapofanya kazi kama ile kazi ambayo inakuwa ni kwamba imeteka bakunja watu wengi, inakuwa ni kwamba kuna ule umaarufu na ile hali ya ubabe ubabe, unahisi kana kwamba basi umekwisha fika. Kando na hiyo niliweza kupewa majukumu mengi kwa sababu waliona kwamba mimi na uwezo wa kuyatunga mashairi pale, nikapewa kuwa ningeongoza Kiswahili pale shuleni, na huku nikiwahimiza wengine kwamba utunzi wa shairi haukuwa ni ugumu, hakukuwepo na ugumu wowote.
Mhm,
Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba tu ile hali ya sifa nyingi hapa na pale, na siku zote wanasema kwamba ukipewa sifa lazima utaringa.
mhm,
Kwa hivyo kulikuwa na maringo maringo pale, lakini kile nisingejua ni kwamba maringo wakati mwingine pia hakungezalisha matunda yote pale.
mhm.
Kwa hiyo ni sifa tu nilipokea.
Ni sifa tulipokea.
Naam, sifa.
Unajua wengi labda haswa wakati unapata upo shuleni, shule ya upili, ukikamilisha shule una yale maono kwamba nitakuwa nafuata njia hii, nitakuwa mwalimu.
Naam.
Na wewe vile kando kuwa na mwalimu wewe unatunga mashairi. Je, mbona hukuingia kwenye sekta ya muziki? Unajua kuna wengine wanasema nikitaka kuwasilisha ujumbe wangu basi nitumie mbinu ya wimbo.
Naam.
Mbona mashairi?
Katika fasihi simulizi tunakuwa na mambo mengi sana yakiwemo uchoraji, utungaji wa mashairi, tuna nyimbo pale, tuna ufinyanzi.
Na mengine mengi. Na kila mtu huwa anaingia sehemu ambayo anahisi kana kwamba ana ule wepesi wa kufanya hilo jambo. Nilizamia sehemu hii ama swala hili la kutunga mashairi kwa sababu niliona ni swala jepesi sana na haligharimu muda mwingi, haliwezi likanipeleka niweze nikafanya mambo mengi magumu magumu kama wanavyofanya wasanii, lazima watunge wimbo kisha waende wairekodi kwenye studio.
Mhm.
Ule wimbo basi ili uweze kutambaa lazima awe juu ya lori. Mi nikaona shairi lina uwepesi wepesi fulani wa kutunga.
Mhm.
Kwa hivyo nikazamia ushairi sana. Kuna shairi ambalo niliweza kutunga Jumamosi iliyopita na ni shairi ambalo lilikuwa likizungumzia sana kuhusu mtoto huyu wa kiume ambaye kwa sasa tunaona kana kwamba sasa yeye ataendelea kudidimia na kufifia kabisa. Hali kadhalika niliweza basi kulipa mada tuwapende wote.
Mhm.
Tuwapende wote, na ilikuwa ni hali tu ya kuwahimiza kila binadamu kwamba licha ya kumpenda yule mwanadada pia natuzamie katika hali ya kumkumbatia huyo mwanaume ama mvulana katika jamii.
Mhm. Mhm.
Na nitaweza tu kukariri shairi hili na utaniwia radhi tu kidogo, kwa sababu mimi katika mbinu za kuwasilisha kazi za ushairi tunakuwa na mbinu nyingi.
Mhm.
Tuna yule ambaye yule mgani ana uwezo wa kuimba, mwingine ana uwezo wa kusema moja kwa moja kama wanavyosema wale wa lugha ya King'eng'e ama Kimayai.
Mhm.